Safi sana. Kuanzia sasa hii ndio njia pekee ambayo tutaitumia kutafuta uhuru wetu. Tutaua mmoja baada ya mwingine mpaka tuhakikishe wote wameisha. Hatuwezi tena kukubali unyonge.
Unaenda wapi?
Naenda kuonana na Kisiki. Nina mazungumzo naye.
Mazungumzo yako hayana maana, hivyo Kisiki hatopendezwa na ujio wako. Ni vyema ukarudi ulipotoka.
Nirudi nilipotoka? Hivi unajua nimetoka umbali kiasi gani? Alafu unaniambia eti mazungumzo yangu hayana maana? Hebu nipishe kimti.
Kisiki nimemkuta?
Ndiyo, yupo.
Kisiki. Kisiki. Kisiki.
Vipi? Mbona umekuja peke yako? Mwenzako yuko wapi?
Amekamatwa na chifu wa himaya ya SUNGWI.
Chobi, huu ushakuwa msala sasa. Kama kile kizee kikienda kumwambia chifu tulichokifanya, wote tutauliwa na chifu.
Wala usijali. Kama ikitokea limebumbuluka, niko tayari kuubeba msalaba. Nitakiri kuwa mimi ndo nilipanga zile njama na niko tayari kutumikia adhabu yoyote itakayotolewa na chifu.
Ngwale nimemkuta.
Wewe ni nani mpaka muulizie chifu kwa jina lake?
Nimekuuliza. Ngwale nimemkuta?
Kisiki. Kisiki. Eti anataka kumpa uchifu dada yangu. Kwa kuwa ni mkubwa kuliko mimi. Lakini Kisiki yeye ni mwanamke na sheria lazima olewe na mtu kutoka katika himaya nyingine. Auoni tutakuwa tumekabidhi himaya yetu kwenye mikono ya watu wengine?
Hizo ni njama za kisiasa Ngwale. Ninajua kuna mtu yupo nyuma ya hili. Ila labda mimi niwe nimekufa. Lakini kama bado niko hai, haitokaa itokee. Nitahakikisha wewe ndio unakuwa chifu wa himaya hii.
Nitashukuru sana Kisiki. Na ukinisaidia nikawa chifu wa himaya, nitakupa nafasi kubwa sana kwenye utawala wangu. Sitosahau wema wako.
Usijali, sifanyi hivi kwa sababu ya kutaka nafasi. Ila ninafanya hivi kwa sababu ya maslahi mapana ya himaya yetu.
Nashukuru sana Kisiki. Hakika wewe ni mzalendo wa kweli.
Hongera sana Ngwale. Hatimaye umekuwa chief sasa.
Kusanya kila kilicho chako na uondoke kwenye hii himaya. Sihitaji mtu aliyenizidi nguvu kwenye himaya yangu.
Ngwale, unamaanisha unachokiongea au unatania?
Nimesema kusanya kila kilicho chako na uondoke kwenye hii himaya.
Haya ndo malipo ya msaada wangu. Sisi ni people, tutakutana. Ngwale, nimekuja kumchukua kijana uliyomkamata.
Kisiki, huyu sio yule Ngwale unayemjua. Ngwale wa sasa ana watu. Tenge.
Inaonekana amezulika na sumu inayopatikana kwenye moshi wa ule mlinzi wa chifu. Ule moshi wake una sumu kali sana. Akimpulizia mtu kupelekea kupooza kama hivi.
Lakini mbona wewe alikupuliza na ukupooza?
Kwa sababu sijavuta pumzi. Njia pekee ya kujilinda na madhara ya ule moshi ni kutokuvuta au kutoa pumzi muda anapopuliza.
Kwa hiyo mtu aliyedhurika na ule moshi, ni njia gani ifanyike ili yeye apone?
Njia pekee kupulizwa tena na yule mtu.
Sasa tutampataje tena yule mtu?
Nilihifadhi ule moshi.
Kwa hiyo kile kipigo alichopigwa ndio kimepelekea moshi wote kutoka. Kwa hivyo sasa hivi hawezi tena kumdhuru mtu.
Baraha gani tena hii?
Hawezi tena kumdhuru mtu. Na ni nani huyo aliyempiga? Au ni yule kijana mgeni? Hayupo.
Wewe, leo ni siku ambayo nina hasira sana. Hivyo nahitaji mtu wa kunipa raha. Twende ndani. Kumbe naongea na nani? Mlidhani kwa upumbavu mlioufanya nisingeweza kukutambua? Na unajua ni kwa nini nilihitaji ubaki kwangu? Ni kwa sababu nilijua nitabaki na mrembo, na muda wote nikitaka nitaipata.
Hayo majani si ni sumu? Sasa unachuma ya nini?
Chifu, nimekuletea dawa yako.
Si ushaniletea asubuhi?
Samahani chifu, nilijisahau.
Wewe njoo hapa, nipatie hiyo dawa.
Chifu, chifu, chifu.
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 Chifu. Chifu.
Chifu.
Chifu amekufa.
Najua kwa sasa hivi hauna nguvu tena, hivyo ni bora ukae kwa kutulia. Baada ya muda mrefu sasa nimefanikiwa kumuua chifu, mtu pekee aliyekuwa anaisumbua akili yangu. Hivyo kuanzia sasa mimi ndo chifu wa hii himaya, na nyinyi nyote mtakuwa chini yangu.
Chifu, kuna mtu anakuja kukufanyia ubaya.
Tulishajua kuhusu ujio wako, na hicho ni kivuli changu. Hao wawili wamefanya makosa ya uhaini, makosa ambayo adhabu yake ni kifo. Huyo wa kwanza alipanga njama za kutaka kumuua Ndege wa Moto ambaye ni mlinzi wangu. Kwa kuwa yeye alikuwa kiongozi kwenye hilo, nitamuua yeye kama mfano kwa wengine. Huyu mwingine alijaribu kutaka kuniua mimi ili awe chifu wa hii himaya. Hivyo basi, kwa uhaini huu mkubwa wote kuufanya, nitamuua yeye awe mfano kwa wengine wote wenye nia kama ya kwake. Mtupeni na huyo mwingine.
Acha! Ngwale, mimi ndio nilokupa uchifu na leo ndio nakuvua uchifu. Kuanzia leo wewe tena sio chifu wa himaya hii. Nilikupa uchifu nikategemea utawajali na kuwathamini wanawasungwi, lakini badala yake wewe ndio umekuwa chanzo cha mateso na machozi kwa Wanasungwi. Hivyo kwa ushenzi na udhalimu ulioufanya wewe pamoja na vibaraka wako mtakwenda kufungwa kwenye jela ya pango ya mizimu na mtaishi huko mpaka kufa kwenu.
Hivi unajikuta nani Kisiki? Ndege wa moto.
Mkata pema pabaya panamuita.
Action.
Madaiva tupo, kwa hiyo usipate tabu, endelea.
Kumbe mwenyewe anawaza eti mezesini kabla hajafa.
Unaona sasa ulivyokuwa
Sema chinga amekuwa humo.
Eh, amekuwa.
Wewe umekaa vibaya.
Kwa sababu ya miguu.
Hapo ndo nimejitahidi.
Hapo tunakutupa kama
Hawa nao wanafunga taratibu yani.
Wanafunga kwa
Mimi wananiuzi hapo. Tumezana huko je pumzi.
Nyo naumwa ni mbona mimi nilikuwa mnihurumii pale?
Kwa siku mimi mpaka nakwambia kufungulie.
Taratibu wafunge fasta fasta.
Yaani mpaka nilikuwa nasema kabisa kufungulie sasa unanikataa.
Tuanze kushuti bigi chapo. Pumzi inakata kabla sijaisha kwenye maji.
Action.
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 Anza kurekodi, twende. Shika wewe. Na mimi nimeenda.
Imetoka.
Alizami bigi.
Action.
Mbona umerudi nyuma hivi?
Tayari. Tayari oya, tayari.